Mangi yanipa shauku nilisadifu andiko, haswa kwa huu usiku kabula yangu mauko. Neno lake Mbaruku liwe akilini mwako, usivivae vikuku katika miguu yako.
Usiku wa Washairi oye! Nichukue fursa hii niwapongeze kama ambavyo nimefanya asubuhi, naendelea kuwapongeza washairi wetu kwa kazi ambayo mnaifanya katika kuendeleza sanaa hii ya ushairi Tanzania. Kwa kweli tunafarajika kwa sababu kuendelea na kuiendeleza fani ya ushairi kama mlivyosema wenyewe ni kukikuza na kukiendeleza Kiswahili chetu. Na kwa sasa kama tunavyofahamu, lugha ya Kiswahili imepandishwa hadhi katika dunia. Kwa hiyo imekuwa miongoni mwa lugha kubwa duniani ambazo zinatumika si na mataifa ya Afrika Mashariki na Kati, lakini sasa Afrika na maeneo mengine duniani. Kwa kweli kwetu sisi kama Wazanzibari, kama Watanzania, kama Waswahili, hadhi ya lugha yetu ya Kiswahili iliyopewa duniani ni heshima kubwa. Kwa hiyo heshima hiyo inarudi kwetu. Sasa wajibu wetu ni kuhakikisha kuwa Kiswahili kinakuwa, kinaenea, lakini pia kinafahamika na watu wengi zaidi duniani. Kwa hiyo tuna kazi ya kukisambaza. Kwa hiyo kupitia ushairi inaweza ikawa ni moja ya njia za kuendeleza lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo itatuwezesha katika maisha yetu ya kiuchumi, itatuwezesha katika maisha yetu ya kijamii, itatuwezesha katika maisha ya nyanja nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tuna kila sababu na kila umuhimu wa kuhakikisha kuwa fani hii ya ushairi tunaendeleza. Kwa hiyo nizipongeze taasisi zenye dhamana kushughulikia masuala ya ushairi, vyama mbalimbali ambavyo asubuhi tulitambulishwa, vile vya Zanzibar na vile vya Tanzania Bara. Lakini upongeze uongozi wa Wizara ya Habari kwa namna ambavyo wamejipanga kuendeleza sanaa mbalimbali na michezo hapa Zanzibar. Kama nilivyosema, kazi ambazo mnaendelea kuzifanya zinatupa faraja na kwa hakika mnamsaidia sana Mheshimiwa Rais katika eneo hilo. Kwa hiyo endeleeni, na sisi tutaendelea kuwasaidia katika maeneo yetu ya mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa kazi mnayoifanya tunaipa nguvu, tunaipa moyo ili ilete tija kwetu pamoja. Sanaa ni sehemu ya ajira, sanaa ni maisha. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendeleza sanaa zetu mbalimbali ikiwemo hii ya ushairi.
Kwa kweli na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana leo hapa, lakini pia nashukuru kwa kupata mwaliko huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli mimi niseme tu naunga mkono juhudi hizi ambazo zinafanywa, kwa sababu natambua kwamba kupitia mashairi kuna mambo mengi sana ya kuelimisha jamii yanaweza kufanyika na yakafanikiwa, kwa sababu walio wengi hupenda sana kusikiliza nyimbo, ngonjera, lakini kupitia uelimishaji kwa kweli huwa tunafanikiwa kwa 100%.
Mtoa mada alinikumbusha wakati nipo darasani, wakati anatudadavulia ushairi, akasema ushairi miongoni mwa tanzu zake kuna utenzi, kuna mashairi, kuna nyimbo na ngonjera. Sasa leo utapata kuona utenzi na mashairi, wenyewe mashairi, lakini bahati nzuri washairi watapata kupigana vinanda kidogo ili kusherehesha vizuri. Alafu vile vile tutakuwa kuna nyimbo. Tuna vijana wetu, unakuta mwenye ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tuna asset kubwa sana ya vijana, na vijana hao wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali ili kuona kwamba maisha yao yanaenda pasipo kuvunja sheria.
Sasa kuna kundi hapa litakuja baadaye, utaona hawa vijana. Lakini mheshimiwa, kwa jambo la furaha ambalo linafarijika, hawa wasanii wote ambao watakuwepo hapa watafanya kuwasilisha kazi zao, wamefanya kwa utaifa wao, hakuna gharama, kwa sababu niliwaita nikawazungumza nao, na lengo na madhumuni kwanza kuiisha tasnia yao, pili watu wawajue kwamba Pemba tuna watu wa aina gani. Basi pindi watapohitajika katika shughuli zao na tafrija zao, basi mie nitakuwa ni wakala wao kwa yote ambaye atawataka, kwa wale ambao watawasilisha sanaa yao.
Na jamii uwanjani vina nimesha vipanga, nina swali moyoni, uoga umenijenga, nakosa raha jamani, na machozi